Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, tunaendelea kukazia maarifa juu ya wajibu tulionao kama Waislamu wa kutoa huduma katika jamii, na katika jambo ambalo tulikuwa tunalisisitiza na tunaendelea tena kulisisitiza kupitia aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni suala la watu kutumia vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku kutoa huduma kwa jamii, na kwamba suala la kutoa sadaka katika kuihudumia jamii halijawahi kuwa jambo la khiari kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Qala Allahu Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Ama yule ambaye atakuwa ni mwenye kutoa na akawa ni mcha Mungu na kasadikisha mambo mazuri. Kusadikisha ni kusapoti, kuunga mkono mambo ya khairati. Fasanuyasiruhu lilyusra, Allah asema mtu huyu tutamsahilishia, tutamfanyia wepesi, tutamrahisishia njia ya yeye kwenda peponi. Huu ni upande mmoja. Man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra, atakaye kuwa ni mwenye kuwapa watu ama kutoa, wattaqa akamcha Allah, wasaddaqa bilhusna, lakini akaunga mkono kwa namna moja au nyingine. Na hapa imekusudiwa kuunga mkono kupitia mali tulizopewa. Katika upande wa pili unafafanua zaidi, fasanuyasiruhu lilyusra, yule ambaye anajali watu, anatoa katika vile alivyoruzukiwa, akawahudumia watu katika jamii, Allah naye pia atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Na kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu atabakia kumsaidia mja wake muda wa kuwa mja huyu anaendelea kuwasaidia waja wake, yani anatoa katika hali ya kuwahurumia na kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anachukua dhamana pia ya kuendelea kumsaidia mtu huyu katika shida mbalimbali. Kinyume chake, wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili akajikweza, akajisikia, akahisi mali hizo ametafuta yeye, wakadhaba bilhusna, akapinga akakanusha, asiwe mwepesi wa kusapoti mambo ya khairati, fasanuyasiruhu lilusra, naye pia tutamsahilishia. Lakini hapa anasahilishiwa njia ya kwenda motoni. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na hiyo mali yake haitomsaidia chochote pale atakuwa anaangamia, pale atakapokuwa anadidimia, mali yake haitokuwa na msaada kwake, iwe katika maisha haya ya dunia ama katika maisha ya akhira. Ukitazama mtiririko wa aya hizi inatosha kabisa kutufahamisha kwamba suala la kutoa katika tulivyoruzukiwa kwa ajili ya huduma kwa jamii haijawahi kuwa suala la khiari kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu kutoka katika aya za Qur'an.
Na ukisoma sura hii ukienda mpaka mwisho pale, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kadhia ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula faandhartukum naran talazza la yaslaha illa alashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha alatqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza juu ya kadhia ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, asema ataepushwa moto yule ambaye amewatangulia katika uchamungu, atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, na hakuna kilichomfanya aonekane mtakatifu mbele ya Mola wake mzuri, mbele ya Mola wake mlezi. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye alitoa mali yake katika hali ya kuitakasa nafsi. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hakuitoa mali yake kwa ajili ya kujifaharisha, wala kwa sababu ya kurejesha heshima ama ya kurejesha fadhila. Hakufanya hivyo, hakufanya kwa ajili hiyo. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa alitoa kwa lengo la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwahidi Abu Bakar na wote watakaokuwa na mwenendo wa mfano wake, wala saufa yarda, muda wa kuwa wametoa mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala saufa yarda, hapana shaka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, naye atahakikisha kwamba ukienda kwake atahakikisha wanaridhika. Hapo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikwenda akakuta Bilal ibn Rabah akiwa anateswa na mateso makubwa kabisa. Njia pekee ya kumwokoa ilikuwa ni kutoa mali zake kumnunua Bilali kama mtumwa. Hakuna kilichomsukuma kufanya vile isipokuwa ni huduma tu kwa jamii, kwamba uwezo nao wa kumwokoa yule mtu aliyoko pale, na njia pekee ya kumwokoa ni mimi kumnunua. Akatoa ile mali. Na katika sehemu nyingine ambapo alikuwa panahitajika kutoa mali, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu mara nyingi ametokea akiwa mstari wa mbele, na kukaingia uchafu katika nyoyo za munafiqun, wakawa wanadhania kwamba kutoa mali yote hii labda ni kwa sababu ya kutafuta fadhila za binadamu, ni kwa sababu ya kujionyesha. Allah akateremsha kumtakasa kwa yale wayasemayo. Akataja Abubakar Siddiq radhiallahu anhu hakuwa hata na chembe ya kutafuta ridhaa za wanadamu, bali alikuwa anamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwahidi wala saufa yarda, atakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu atahakikisha pia anaridhika. Abubakar amekuja kama kielelezo, lakini imekuja katika ujumla wake kama Waislamu, yeyote anayeweza kufanya mfano wake, basi ahadi yake pia kwa Mwenyezi Mungu itakuwa ni mfano alivyoahidiwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, ukienda katika suratu Al-Adiyat, hizi ni sura za juzu amma. Tumezoea tu mara nyingi tunazisoma, lakini wakati mwingine yale mazingatio maana tunazichukua ili tujaribu kuzitazama. Allah sema innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lam idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawmaidhin lakhabir. Innal insan li rabbihi lakanud, hakika ya mwanadamu ni jeuri, ni mwenye kumkufuru na kumkanusha Mola wake mlezi aliyemuumba. Wa innahu ala dhalika la shahid, yeye mwanadamu mwenyewe Kwa haya yanayozungumzwa ni shahidi, anajijua vizuri kwamba yeye ni mkanushaji wa Mola wake mlezi. Wa innahu ala dhalika la shahid, yeye ni shahidi juu ya jambo hili. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na mwanadamu kwa hakika anapenda sana mali, ni mwingi sana wa kupenda mali, akajilimbikizia, akatafuta kwa ajili ya maisha yake binafsi. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Allah anauliza wakati anakusanya na kutumia yeye mwenyewe, afala ya'lam idha bu'thira ma fil qubur, hivi huyu mwanadamu hafahamu pale watakapofufuliwa watu walioko makaburini, wa husila ma fi sudur, na yakadhihirishwa matendo ya kila mtu aliyoyafanya. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, hakika Mola wako mlezi juu ya watu wote hawa kwa hakika ana habari zao, anayajua vema mambo yao, anayajua hata yale walioyaficha siku hiyo. Kwa nini mwanadamu ni kama vile Mwenyezi Mungu kumzindua mwanadamu wakati anapenda kulimkiza mali, kwa nini pia asijiandae kwa ajili ya maisha ya baadaye, watu watakapokuwa wanafufuliwa na amali zinadhihirishwa na Mwenyezi Mungu anajua yote ya mwanadamu anayoyafanya, na siku hiyo Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kukafirika, pia atakuwa anajua vema yale mwanadamu ambayo ameyatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, aya zote hizi zinaendelea kumsisitiza mwanadamu kutumia katika vipato ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kufanya huduma kwa jamii, kushughulika na mambo ya khairat katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiani tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an, wailul likulli humazatin lumaza, ole wao, adhabu kali itawathubutukia watu wenye kulamba visogo, adhabu kali itawathubutukia watu wenye kusengenya. Alladhi jamaa mala wa addada, ambaye anaikusanya mali kazi yake ni kuihesabu. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kwa mali yake hiyo alionayo itambakisha milele au yenyewe itabaki milele. Kalla, hivyo mnavyodhani sio dhana sahihi. La yumbadhanna fil hutama, mwanadamu mwenye dasturi hiyo atatumbukizwa katika moto uitwao hutama. Wama adraka mal hutama, ni jambo gani litakalokujuza kwamba moto huu ni moto wa hutama? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa barabara. Allati tataliu ala alafida, ambao unapanda juu ya nyoyo. Innaha alayhim muqsada, watakuwa wametatizwa katika sehemu maalum, wamewekewa wigo, hakuna kufurukuta. Fi amadin mumaddada, tena watakuwa wamezungushiwa magogo marefu marefu, wamefungiwa sehemu hawawezi kutoka. Katika aya nyingine Allah sema kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila watakapokuwa wanatamani kutoka wanarejeshwa na hawawezi kutoka. Atazama aya hizi, kuna uhusiano gani kati ya dhana ya kusengenya na kukusanya mali? Hapa kuna mambo mawili tu kwenye aya hii, kwenye sura nzima hapa. Ujumbe uliopo ni adhabu kali itawathubutukia wenye kusengenya, lakini wakanasibisha watu hawa kwenye kusengenya, alladhi jamaa mala wa addada, ambaye anakusanya mali yake na kuihesabu. Pana uhusiano gani mtu kusengenya Na kukusanya mali akihesabu. Watu wanaweza kuwa na shida katika jamii, alafu wao ukaona kama wamejitafutia wenyewe, hayo matatizo wameyataka wenyewe, alafu wao ukipata unaendelea kujilimbikizia. Lakini ama inaweza kuwa ni kwa ishara, ndio ile kulamba kisogo, ama inaweza kuwa ni kwa kuongea kabisa, fulani bana amekuwa ombaomba, amekuwa hivi, amekuwa vile, lakini wakati wao ukipata haushughuliki na shida zake. Fulani namna anavyovaa, fulani namna anavyokuwa hivi, yani mtu amekuwa mchafu mchafu, mtu anakuwa hivi, lakini wewe ukikusanya ni kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaihusanisha kusengenya na kukusanya mali, mtu akazihesabu, yahsabu anna malahu akhlada, yeye anahesabu anaweka benki, anahesabu anaweka kwenye akaunti, anahesabu. Lakini katika jamii watu wanaendelea kuwa na shida, hana msaada wowote. Kuna watu wako duniani kama wamekufa, hawana msaada kwa watu, na kuna watu wamekufa lakini wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo wametoa huduma kwa jamii zao. Min aina anta, wewe unakuwa wapi katika mafungu haya mawili? Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa mala wa addada, ambaye anakusanya mali kazi yake ni kurundika na kuhesabu. Yahsabu anna malahu akhlada, huyu mwanadamu anadhani mali hii itambakisha milele, itamzuilia kufa. Kalla, hivyo mnavyodhani sivyo. La yumbadhanna fil hutama. Lakini mbali na kwamba atakufa, bado Mwenyezi Mungu anasema atamtia katika moto mahsus wa hutama, unaowaka kwa nguvu, unaopanda juu ya nyoyo, watu wakiwa wametatizwa kabisa, hakuna kufurukuta, wamezungushiwa magogo marefu marefu, fi amadin mumaddada. Halafu mtu anaweza kutoka hapo akasema suala la utoaji wa sadaqat linaweza kuwa la khiari katika Uislamu. Min aina wajadna hadha? Hii tunaweza tukaitoa wapi? Kuhudumia watu katika jamii, kutoa katika tulivyojaaliwa, tukafanya huduma kwa jamii ni katika mambo ya msingi kabisa katika Uislamu. Akhiran, kulingana na wakati, labda nimalizie kwa Suratul Maun. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona, unamjua yule anayekadhibisha siku ya malipo, ambaye haamini uwepo wa siku ya malipo? Fadhalika alladhi yukadhibu, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni yule ambaye hana habari na mayatima, anawasakama mayatima, anawasukuma mayatima, haoni haja ya kushughulika na mayatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Na sifa yake ya pili, hana desturi ya kujihimiza yeye mwenyewe binafsi, lakini pia kuhimizana na wenzake juu ya kuwalisha watu wenye hali ya umaskini. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin, adhabu kali itawathubutukia watu wenye kuswali. Na hapa hawakutajwa watu wasioswali, wametajwa watu wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao katika utekelezaji wa ibada zao za sala ni wenye kupuuza. Alladhina hum yuraun, ambao katika kusali kwao hawana zaidi ya ria, kujionyesha. Wayamnauna almaun, lakini kwenye maisha yao wanazuia utoaji wa huduma, wanazuia utoaji wa misaada. Angalia, mtu anaweza kuamini kabisa kwamba yeye ni mu'min katika maisha ya kila siku. Qur'an inasema Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimuminin, kuna watu watadai kuwa ni waumini wakimwamini Allah na siku ya mwisho, mbele ya Mwenyezi Mungu wao sio waumini. Wama hum bimuminin, kwa hakika ya wao sio waumini, pamoja na kwamba wanadai kwa ndimi zao, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio waumini. Sasa Allah anauliza, je, unamjua nani anayekadhibisha siku ya malipo, ambaye haamini kuwepo kwa siku ya mwisho? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye hajishughulishi wala hana haja na watu madhaifu katika jamii kama vile mayatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hajihimizi wala haimizani na wenzie juu ya kuwalisha watu dhaifu walio na hali ya umaskini. Halafu anakwenda kuswali msikitini. Ole wao wenye kuswali ambao sala zao wanazipuuza, hawaziimarishi kwa kuendea lengo la kukutana watu katika misikiti, katika jamaa, sio kukata tu mkaungana tu katika wakati wa swala, baada ya pale mkatawanyika. No, kuna jamii ambayo imekuzungukeni, ndani yake mna watu madhaifu, mna mayatima, mna wajane, mna maskini, mafakiri na watu wenye shida zingine. Kama watu watakusanyika kuswali tu kuswali tu, na wakishatawanyika hawajihusishi na masuala ya huduma kwa jamii, hawa ni wakadhibishaji wa dini, ni wakadhibishaji wa siku ya malipo kwa mujibu aya za Qur'an. Na mwisho kule Allah sema wayamnauna almaun, katika watu wenye kukadhibisha siku ya malipo ni pamoja na watu ambao wana desturi ya kuzuia misaada isiwafikie watu. Kitazama aya zote hizi ambazo tumetali nazo katika juzu amma, inatosha kabisa kuona suala la kutoa katika vipato tulivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaweka mpango wa kutoa huduma kwa jamii, kwa watu madhaifu, sio swala la khiari, bali ni jambo muhimu kabisa katika Uislamu na linataallaq, linaungana moja kwa moja, linafungamana na imani ya Kiislamu. Kinyume chake, kama watu hawana mpango huo, zaidi tu ya kukutana watu wanaswali wanatawanyika, wanaweza kujidhania kuwa ni waumini, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wamekosa imani. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watatumia katika vipato walivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa huduma katika jamii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.